Yasije yakakukosa mambo manne hayo. Kila wakati ukiswali swala ya dhuhuri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya alasiri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya magharibi ukimaliza yalete. Maneno gani hayo? Ashhadu an la ilaha illa Allah, la kwanza hilo. Neno la pili, nastaghfirullah, naomba msamaha ya Allah. Neno la pili, nasaluka aljanna. Neno la tatu, na kuomba pepo. Na neno la nne, wanaudhu bika minan nar. Ndio zile nyiradi tunazosoma wakati wa swala za tarawehe. Maneno yale ambayo tunayaimba katika tarawehe ni hadithi imo katika Sahihu Ibn Khuzaima. Mtume anasema haya maneno manne yasikupiteni. Wakayaweka wanawazuoni kwa njia kama ya wimbo vile, ili uone raha katika kuyaimba kwake. Ndio nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahusia masahaba, anawahusia Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani wayakithirishe sana, iwe baada ya swala hata kabla ya swala, sema maneno haya, na huu ndio wakati wa kupata tiketi za kwenda peponi. Lianna abwabul jannati maftuha, milango ya pepo imefunguliwa, na abwabu nirani maghluqa, milango ya motoni imefungwa. Lakini si hivyo tu, ili kukuwezesha kuipata pepo, ili kukuwezesha kuepukana na moto, wasufidati shayatin. Ndio maana unasikia bongo flavor hazipo, vibwengo wamefungwa, eh? Usifikiri watu hawapigi mziki kwa sababu ya uchamungu hivyo. Labda watu wamekuwa wacha Mungu ndio wameacha kupiga mziki. Wale ni mashaitani. Mungu kawazuia wasipige mziki ili wewe upate kufanya ibada zako kwa wasaa. Na kama unabisha, subiri ile inayoitwa mwezi mosi, ambayo wametunyang'anya sikukuu yetu Waislamu, wameichukua watu wa muziki. Ikifika tarehe 25 ya mwezi wa Ramadhani, utaanza kuwasikia katika redio zao za nikupe nikupe zile. Atakuja mwanamuziki mashuhuri kutoka Bongo, kiingilio kitakuwa shilingi 10,000 wewe na mpenzi wako. Watu 200 wa mwanzo kutakuwa na chupa 2 za bia kila mtu na mpenzi wake. Mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Ukisikia matangazo hayo yanaanza, elewa mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Wala usifikiri watu wanaacha kuimba mimbo mwezi wa Ramadhani eti kwa sababu ya ucha Mungu. Ni mashaitani Mungu amewafunga. Kwa hivyo chukua nafasi hiyo, ikiondoka Ramadhani wewe uwe ushahukumiwa min ashabil janna.